Zipo njia kuu nne ambazo vimelea vya magonjwa kupitia seli zake huweza kuzitumia ili kusababisha dawa ambazo tunatumia kwa kusudi la kwenda kuviua au kuvidhuru vimelea hivi zisifanye kazi. Sasa katika makala hii nitakwenda kueleza njia hizo kwa lugha rahisi kabisa. Nitaeleza kwa lugha rahisi kabisa, na njia ya nne na ya mwisho ambayo nitaieleza kiukweli inachekesha sana. Unaweza usiamini kama kuna hicho kitu kinatokea ndani ya seli hizi za vimelea vya magonjwa, lakini ndivyo ilivyo na huwa inatokea. Yes, sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi na kushauri na kusisitiza sana, subscribe hapo chini, bonyeza kwenye subscribe, like na share makala hii ili na wengine wafahamu mambo haya ambayo tunazungumza kwenye channel ya PDK Generation. Thank you. Sasa njia ya kwanza ambayo vimelea vya magonjwa kupitia kwenye seli zake vinatengeneza usugu dhidi ya dawa au vinafanya dawa zisiweze kuvidhuru ni kwa kuzuia dawa kuingia ndani ya seli zake. Labda nitoe tu hii tunaposema seli, nitatumia mfano wa seli ile ambayo ni simple au prokaryotic cell, naweza kusema inakuwa na ukuta wa nje ambao huo ukuta unakuwa unabeba vitu kadhaa ndani yake. Sasa ili dawa ifanye kazi, inaweza ikafanya kazi kuanzia kwenye ukuta wa seli au ikapenya ndani ya seli ikaenda ikafanya kazi ndani ya seli, kwa maana ya vitu ambavyo viko mle ndani ya seli kama ribosomes na component nyingine kadha wa kadha. Sasa baadhi ya vimelea kuweza kublock, vinazuia hii dawa isiweze kupenya kwenye seli, kwenye ukuta ule wa seli, kuingia ndani ya seli kwenda kufanya kazi ya kuvidhuru vimelea hivi ili vife tupone. Kwa hiyo ukishazuia dawa kuingia ndani ya seli, maana yake tayari dawa hiyo haitaweza kufanya kazi kama ilikusudiwa ikafanya kazi ikiwa ndani ya seli ya kimelea huyu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwamba dawa inaweza ikaingia vizuri, ikapenya kwenye ukuta ule wa seli, ikaingia kwenye cytoplasm kule, lakini hawa vimelea au wanaweza kuwa bakteria au vimelea wengine kadha wa kadha, na sio wote, lakini kuna baadhi ambao wana uwezo wa kupampu ile dawa tena sasa kuitoa nje ya seli. Kuna uwezekano wa baadhi ya bakteria wameshatengeneza mechanism, dawa ya sawa imefanikiwa kuingia, imepenya kwenye ukuta wa seli ikaingia ndani, lakini mle ndani bakteria hawa au vimelea hivi vinakuwa na uwezo wa kuipampu ile dawa ili isifanye kazi humu ndani. Vina mechanism fulani ya kuipampu, kuirudisha huko ilikotoka, yani kuitoa nje sasa ya seli. Na dawa hii ikishatoka nje ya seli, maana yake ikitoka ndani ya seli kutoka nje, maana yake haiwezi kufanya kazi tena, kwa sababu ilikusudiwa ifanye kazi ikiwa ndani ya seli. Sasa kama imeshatolewa nje actively, maana yake haiwezi kufanya kazi. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni efflux. Kuna efflux pump ambayo inaondoa ile dawa. Dawa imeingia sawa, lakini yenyewe pump nje. Hiyo ni njia ya pili. Kwa hiyo ikifanya hivyo, manake kimelea huyu hataweza kudhuriwa na dawa hii. Njia ya tatu ni hii seli sasa kumodify ama kubadili ile target. Dawa inaweza kama imeshaingia kwenye seli, haijapampiwa kutoka nje, lakini kuna sehemu inatakiwa kuna target yake mle ndani ya seli. Kuna vitu vingine kama nilivyosema, kama kuna vitu vinaitwa ribosomes. Sasa inawezekana hii dawa ili ifanye kazi inatakiwa iende ikabind, ijishikize kwenye target yake ili iweze kumdhuru huyu mdudu au hiki kimelea. Sasa wakati imeshaingia mle ndani ya seli, inavyoenda kujishikiza kwenye target ili kumdhuru huyo mdudu au huyo kimelea, inakuta kimelea huyu alishabadilisha ile shape yake, ile naweza nikaita tu shape, yani ile form yake, muonekano wake wa hicho kiribosome kule ndani ambako hii dawa inatakiwa ikabind.
Sasa kama shape imeshabadilika, manake hii dawa haiwezi kujishikiza tena. Naweza kusema hii ndio target, hii ndio dawa yetu tumetengeneza, ilitakiwa ije bind namna hii. Lakini sasa huyu mdudu au huyu kimelea naye ni mjanja, akajibadilisha akakaa hivi sasa pale mahali ambapo ilibidi dawa ika bind ili kumdhuru, pako hivi sasa hivi. Sasa dawa imekuja tap. Unaona ina bind hapo? Haibind. Kwa hiyo mdudu huyu hataweza kudhuriwa. Hiyo ni njia ya tatu. Sasa njia hii ya nne ndio ina ya kushangaza. Hii njia ya nne ni ya kushangaza na inaonyesha kwamba hawa vimelea wana ujanja ujanja mwingi sana, kwa sababu na wenyewe wanapenda kusurvive, na wenyewe hawapendi kuuliwa, wanataka na wenyewe waendelee kuishi. Kwa hiyo ndio wanatumia njia hii ya nne sasa, ambayo na yenyewe hii ni kiboko. Kabla tujaiangalia, mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha tu, kumbuka kusubscribe hapo chini, usiache kulike makala hii na tuandikie comment ili tuendelee kuwa pamoja, na kama una swali ama ushauri ama comment aina yoyote tuandikie hapo ili na wengine waweze kusoma. Kama una cha kuongezea au unataka ufafanuzi zaidi tuandikie kwenye comment hapo. Alright. Njia ya nne sasa ni kwamba wadudu hawa, na sio wadudu wale wa Arusha, hapana, hawa ni vimelea vya magonjwa. Nawaita tu kwa jina hilo wadudu. Vimelea hivi vya magonjwa, kwa mfano bakteria, na wenyewe sasa, wewe umemeza dawa alafu unataka hiyo dawa ikawaue. Sasa na wenyewe hawa vimelea vina uwezo sasa wa kuishambulia ile dawa yako. Wewe umepeleka dawa ili ikashambulia hivi vimelea. Sasa wenyewe vinaishambulia nini? Wenyewe vinaishambulia dawa. Mambo yanakuwa vice versa. Nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Mambo yanakuwa vice versa, kwamba wewe umemeza dawa yako, itaenda mwilini, itazunguka, itaingia, itatakiwa iingie ndani ya seli ya hivi vimelea. Inaingia vizuri, haipampiwi nje. Ile active site ama inakotakiwa kwenda kubind pale hapajabadilika, lakini huyu mdudu, huyu kimelea anaishambulia sasa ile dawa maskini. Anaishambulia, na anaweza kaishambulia ikiwa iko mle ndani au ikiwa nje tu ya seli. Kuna kemikali zinatengenezwa. Inawezekana hii dawa ikashambuliwa ikiwa bado hata haijaingia kwenye seli au hata ndani ya seli ikashambuliwa. Kwa hiyo kimelea hiki kinatengeneza kemikali kadhaa ambazo zinakwenda kushambulia structure ya ile dawa. Kwa hiyo ile dawa inaharibika. Ikishaharibika haitaweza tena kufanya kazi, haitaweza kwenda kubind, Na kama imeshambuliwa ikiwa nje inaweza isiweze hata kucross ule ukuta, unaona? Kwa hiyo hawa wadudu ni wajanja sana. Sisi tunataka kuwapelekea dawa ikawashambulia, lakini wao wana uwezo pia wa kushambulia ile dawa. Kwa lugha rahisi naweza kusema hivyo. Mtazamaji wa PDK Generation, hayo yote yanachagizwa ama yanakuzwa na matumizi holela ya dawa. Matumizi holela ya dawa yanafanya hizi seli ziongeze, hizi seli za vimelea, seli za vimelea ziongeze uwezo wake wa kufanya haya mambo manne ambayo nimeyasema. Kwa hiyo unapotumia dawa ukaacha kumaliza dozi, ukatumia dawa kwa dozi ambayo haitakiwi, ukatumia dawa zikabaki, ukaenda ukazitupa kwenye mazingira, maeneo ambayo kwa utaratibu ambao hautakiwi, kwa sababu utaratibu wa kudispose hizi dawa upo maalum. Maana yake ni kwamba unazidi kuongeza uwezo wa hivi vimelea vya magonjwa kufanya haya mambo manne niliyoyatamka kwenye seli zao, katika cellular level au sometimes unasema molecular level. Hizi ni mechanisms za resistance, antimicrobial resistance katika molecular level. Sasa please, hebu tuache kutumia dawa zinazopambana na magonjwa yanayosababishwa na vimelea vya magonjwa, kwa mfano bakteria, kiholela. Sababu hizi mechanism sio yani ni zinaweza zikatokea naturally tu, sababu hawa wadudu wenyewe wanapenda kuishi, lakini sasa spidi yake imekuwa kubwa kuliko kawaida.
Resistance, usugu unakuja faster kuliko ilivyotegemewa. Sasa hiyo rate inavyokuwa faster inasababishwa na matumizi holela ya dawa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuache kuzizoea dawa, tuache holela holela, tutumie dawa kwa usahihi. Thank you very much. Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike, na kama unataka kupata notification kila tunapoweka makala, basi bonyeza ka alama hako ka kengele, ting, bonyeza hapo, alafu utakuwa unakuwa notified pale ambapo tunaweka makala katika channel hii ya PDK Generation. Asante sana, bye bye kwa sasa.